Unapokuwa umeugua wewe, huwa unapona taratibu au unapona haraka? Naposema kupona, namaanisha kwamba umeumwa malaria, huwa inachukua muda gani wewe baada ya kunywa dawa unakuwa umepona? Kuna mwingine anakunywa dawa, anamaliza dawa, lakini bado anakuwa ni mgonjwa kupita hata mwanzo, na inamchukua labda wiki 2 au wiki 3 kuweza kupona hiyo malaria. Au anaweza pia asipone kabisa, lakini akawa tu unamuona mnyong'ofu, yani hayuko vizuri. Lakini kuna mtu ambaye anakunywa dawa malaria leo, kesho kesho kutwa anaenda kazini, yuko vizuri kabisa na mwili wake uko vizuri. Sasa hiyo inatofautisha mtu wa kwanza yule ambaye ameumwa muda mrefu, maana yake kinga yake ni dhaifu, na huyu ambaye amekunywa dawa na kapona haraka, huyu kinga yake iko vizuri, yani kinga yake iko imara. Sasa wewe pia unaweza ukaimarisha kinga zako za mwili kwa kufanya vitu mbalimbali ambavyo nimekuwa nimeelezea katika video zangu zilizopita kwamba unaweza ukajitahidi kufanya we mwenyewe uweze kupandisha hizo kinga za mwili. Lakini pia kama unashindwa kabisa, tuna suluhisho kwa watu ambao wanatamani kupandisha kinga zao za mwili tena kwa haraka bila kuleta madhara yoyote, kwa sababu tunawaambia watu wanakula vyakula, kuna wengine wameshakula vyakula, wameshafanya hiki, tumewaambia wafanye hiki, wamefanya, lakini still bado mwili wao hauna kinga hazipandi vizuri, au kinga zinashindwa kudhibiti maambukizi mbalimbali. Sasa sisi tumekuwa na tunawasaidia watu ambao kinga zao ziko dhaifu au kinga zao ziko chini, kwa watu ambao wanaugua sana, kwa watu ambao wana maambukizi, kwa watu ambao miili yao yenyewe imekuwa tayari ni migonjwa, basi tunazo bidhaa ambazo mtu anaweza akatumia virutubisho ambavyo vitamsaidia kumjenga na kupandisha kinga zake za mwili. Kama ni mmojawapo, basi karibu sana. Jenga mwili wako kwa kupandisha kinga zako za mwili. Sehemu ya kinga yako ya mwili iwe ndiyo kila kitu kwako, ndiyo mboni ya jicho lako, kwa sababu kama mwili wako utakuwa na kinga dhaifu, basi wewe kila siku utakuwa kwa daktari, kila siku utakuwa hospitali, kila siku utakuwa nyumbani umelala kitandani unaumwa, kwa sababu kinga ya mwili inapokuwa iko dhaifu, magonjwa yote yanaamkia hapo. Lakini kinga ikiwa imara, basi mwili unakuwa uko vizuri.